إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام يا أيها إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول تبارك شانه: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, vile vile kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Maulana kwa mengi yasiyo idadi yasiyohesabika katika neema zake, na hili la kutukutanisha katika siku ya Jumaa kama leo, kila mmoja wetu ambaye tulikuwa naye Ijumaa iliyopita kwamba leo amewahi, na hili la kutukutanisha sura ambazo baadhi ni mpya na zingine si mpya, lakini almuhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika maksadi yaliyo mema zaidi, yaliyo bora zaidi, kwamba ni kwa ajili yake Jalla Jalaluhu. Tunamuomba Maulana Jalla Shanuhu kama alivyotukutanisha mahala kama hapa, sura tunazojuana na tusizojuana, atukutanishe katika pepo zake zenye neema. Inshallah, katika mnasaba kama huu, katika Jumaa yetu ya leo hii na ugeni wetu, tutakumbushana mawili matatu yanayofungamana na majukumu ya vijana, majukumu ya barobaro katika Uislamu au katika jamii. Maudhui haya ni maudhui ambayo ni muhimu, bali umuhimu wake huenda ikawa ufahamu zaidi ya vile mnavyofahamu, ila kwa kule kukumbushana tu ndilo jambo ambalo limebaki. Na pamoja na umuhimu mkubwa wa maudhui haya ya majukumu ya barobaro, majukumu ya vijana katika jamii, imekwenda kukuzwa mada kama hii na mazungumzo kama haya kwa muda mrefu, au na wengi wetu, ila wachache ambao wanakumbuka kwamba ni mambo ya kimsingi yanayofaa kuzungumzwa, ni mambo ya kimsingi yanayofaa kufundishwa ndani ya madrasa na ndani ya shule. Barobaro au kijana siku zote wao ndio kuwatul umma, ndio nguvu za umma wowote, bali ndio imadi ya nahdha ya kukua na kusimama kwa umma wowote, kwa community yoyote, huwa kunategemea barobaro na yule kijana. Karama ya umma, karama ya mujtama na muda ya mustakbali wake, maandalizi, preparation ya community yoyote huwa yategemea pale kwa vijana. Je, tusemaje juu ya jamii ambayo ni ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Je, yaweza kuwa ni maudhui ambayo hayana umuhimu kwenu, hayahusu umma kama Ambazo huonekana labda duni, huonekana inavyoonekana, lakini zikawa zimeamka juu ya umuhimu wa huyu barobaro katika jamii, katika umma. Leo ukijipigia mfano mwenyewe, ukiangalia jamii mbalimbali, utaona namna ambavyo barobaro amekwenda kupewa kipaumbele na kuchungwa na kuhifadhiwa hifadha ambayo ni ya hali ya juu. Utakuta kuna jamii leo mpaka barobaro kule kupashwa tohara tunavyosema au kutahiriwa, wakuta kwamba barobaro wamekusanywa, ni sherehe ya pamoja na wamekusanywa kwa wakati mmoja. Na kwa nini lifanyike jambo kama hili? Na mengi ambayo napiga mfano ambao unaangazia vipi jamii fulani ambavyo zinachunga ni mustakbali wa desturi zao, mila zao, turathi zao. Ukasikia kwamba hawa ni Morans, hawa ni kina nani, lakini utaangalia kwamba ni vibarobaro. Kwa nini vipewa umuhimu na makabila mengi na jamii zingine mbalimbali ambazo twazijua? Hili ni kwa sababu kubaki kwa yule barobaro, kuelekea kwake, kunyooka kwake, ndiyo kubaki na ndiyo kunyooka kwa ile jamii, ndiyo kusimama na ndiyo kutengenea kwa ile jamii. Pasi na barobaro kutengenea, basi ile jamii itaanguka tu. Sasa ukaona wanachunga mila zao, hata iwe mila ya kipotofu, mila haifai, lakini utakuta kwamba barobaro wanahakikisha kwamba hapotei katika desturi kama hii, hapotei katika adati kama hizi, ili jamii iweze kufaulu katika dunia yake au labda katika dunia yake na akhera yake wanavyofikiria wao. Wasemaje kuhusu jamii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, huyu barobaro hana kima yoyote, hana thamani yoyote katika jamii kama hii? Tukiangalia seira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta kwamba wengi wa maswahaba wake sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni barobaro. Walikuwemo wazee ndani yake wengi, lakini waliokuwa wengi zaidi walikuwa ni barobaro. Hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili inusurike ile jamii ya Bwana Mtume Muhammad sallam mpaka ifike kwetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuweko na barobaro, kuweko na vijana wengi katika au pambizoni mwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi siku zote ile neche ya mwanadamu peke yake yamsuta na yamwelekeza katika mafahimu kama haya, katika ufahamu kama huu. Ndio utaona kila ambalo mtu anatarajia liwe na fanaka na mwelekeo, basi yeye hutumia vijana. Ukiwaona wanasiasa aanza debe lake la kisiasa, utamwona akimbia kwa vijana, ndio watakao wakuwa wakimbeba, ndio watakuwa wakikata maua, ndio ambao utaona sana ni vijana ndio ambao wanajaribu kutafuta nusra kutoka kwao. Wakipata mtu ataka kufanya jambo lolote lile, ataka nusra, ataka msaada, kukimbia kwa vijana. Utaona hasa mpaka mambo ya songamana au ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala, hasa utaona mtu akimbilia kwa vijana. Majuzi juzi tu katika miji hii, au wakitembea waganga kwenye miji yetu yote hii, wakitembea waganga wa kuzuza kina ngome na wengine, utaona kwamba nusra yao vile vile ni vijana. Wale vijana ndio wamuhami, ndio wabeba mbuzi, ndio watakimbia kupiga kona, lakini yule tu kijana ndiye ambaye akalwa kala na nusuru ila fikra au ancha. Vijana ndio wanusuru yale mambo. Ushirikina ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni lawama, lakini wanachukuliwa wale wale vijana. Kila linalopangwa, ukipangwa leo tutakwenda Kaya Bombo, ni vijana wengi tukawakosa katika wakati ule. Wengine walikuwa wanatoka katika kidato cha 4 form 4 na mambo ya kipuzi ya kishetani maskini, wakafa vijana makafiri washirikina kwa sababu ya kujitia kwenye mambo ya maajabu maajabu. Kila jambo utaona nusura yake hutafutwa kutoka kwa vijana.
Mujtamaa leo sisi kwetu sisi Waislamu, bila shaka mujtamaa umekwenda kusahau somo hili na tadhkira kama hii katika mujtamaa, bali kusema kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu saba yudhilluhumullahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atawafinika kwa kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Akataja miongoni mwao ni kijana aloenukia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani yeye kama nani mpaka awe ni mmoja wenye kupata tuzo kama, kwa sababu huyu ndiye nusra, ndiyo msaada wa mujtama, ni msaada wa dini, ni msaada wa umma wa Kiislamu. Na ndipo walipolijua maadui wa Uislamu kwamba hii ni silaha peke yake tutakayoitumia dhidi ya Uislamu, tutaweza kusambaratisha na tutaweza kudhoofisha. Wakaelekeza zaidi vita vyao upande wa kumfisidi kijana, pupa lao kubwa likaelekea upande wa kumduaza kijana na kumtoa katika daira kabisa na kumwelekeza kijana katika fikra zao za upotofu, kumwelekeza kijana katika ambao ni ya fedhea, bali ile ambao ni ya matukufu. Kijana akawa hajui. Kijana huyu ambaye ndiyo urithi wa mujtamaa, tena zaidi mujtamaa wa Kiislamu. Fafasadu, wakawa ni wenye kuharibika, wakawa ni wenye kuparaganyika, wakawa hawafai vijana katika jamii juu ya kuijenga ile jamii kidunia wala kidini. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidna huda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu awasifu mabarobaro wa pangoni, awasifu vijana wa pangoni walivyokuwa tayari kunusuru Uislamu, ikabaki ni habari ya somwa karne mpaka leo, haipotei katika vinywa vyetu wala katika masikio yetu, katika historia kwa ujumla. Wadhahara jailun akhar min alshabab mutashaddid, leo ikadhihiri barobaro, aona kwamba ubarobaro wake ni kule kujifananisha, kujifananisha tena na wasiokuwa Waislamu. Yaani ule ubarobaro wangu na ujana wangu kukamilika, mimi kunyolewa mapanki panki yale ama kunyolewa vipande kubakisha hapa. Ndivyo anavyojua kijana wa Kiislamu, kijana wa Kidigo kwamba hivi ndivyo barobaro. Kuvaa suruali zile za kushukisha utu mpaka atakapoonekaniwa makalio yake. Ndivyo kijana wa Kiislamu, kijana wa Kidigo mimi ambavyo leo naona kwamba hivi ndiyo maana ya ubarobaro hasa. Jailun akhir min ashabab, kizazi tofauti leo katika barobaro, barobaro ambaye amegeuzwa akatolewa katika ile thamani ya ubarobaro na ujana mpaka katika madhalilifu na upuzi. Kijana leo wa mpira, wa video, wa sinema, wa taarabu, muziki wa kizazi kipya. Yani kijana hajifai kabisa, hajifai dunia, hajifai akhera. Kila unapomwona asokota sokota mikono yake hivi, waimba nyimbo ya mwimbaji yoyote, aimba nyimbo ya kafiri yuko Uingereza ama kafiri yuko nini hilo, yani kijana tumemkosa. Aimba nyimbo ya Diamond, kijana hayumo. Mpaka wajiuliza, sisi tukishakufa hawa watoto wetu wakifika umri kama kutakuwaje? Kutakuwaje nyimbo zetu za Wadigo? Hayumo kabisa. Kijana yuomba Mungu wasaa, ya Rabbi, kama na mimi ungejalia kama Diamond. Yaani aomba Mungu sasa, kama siku moja na mimi ya Rabbi unijalie niwe kama Diamond, lile kafiri la Tanzania jiimbaji. Wallahi, yaani hatamani kijana wa Kiislamu na kijana wa Kidigo matukufu ambayo ni ya kujenga dunia yake na akhira yake, na Ya akili imezugwa, na haya yote tumetiliwa makusudi ili kijana aweze kutatizika, na hasa kijana huyu wa Kiislamu, ikawa maisha yao hayatubadilika, ni maisha ya mnyama, yuko tu mbele ya lahu, yuko mbele ya upuzi, yuko mbele ya kila ambalo lina shari. Kijana huwa yeye yuko tayari kulipokea. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wakaja chipukizi baada ya chipukizi iliyokuwa njema, ikaja chipukizi ya watu ambao wamekwenda kupuzilia mbali sala, wakafata matamanio, upuzi wa kilimwengu, fasawfa yalqawna ghayya, hawa wataingia moto wa ghayya. Mpira kijana, mpira kwa mpira, ajua zile timu na wachezaji na nyanya zao na mababu zao na mishahara yao, mshahara wake ukupeleke wapi? Subhanallah, ajua kila kitu kuhusu mchezaji. Muulize, waambiwa, hebu nitajie maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Kwanza inatamwa ndizo hali zile. Wanaletwa vijana wawili tena wamemaliza kidato cha nne shule, form fours, wameletwa madrasa, wafanyiwa interview ya kuchukuliwa, sijui waingie darasa la 4 wala darasa la ngapi hapo. Mimi ni mmoja kwenye ile interview, akaulizwa yule wa kwanza katika semina, akaambiwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuitwa nani? Yule mmoja wa kwanza alipoulizwa akasema huitwa Omar. Huyo ni mtoto wa form 4, form 4 leaver. Yule mwingine akawa sikitika, huku pia yuwacheka kumcheka ule mzee. Alipoulizwa yeye akasema huitwa Abubakar. Wallahi billahi taala, barubaru jamanini, asojua dini yake, asojua hata baba yake Mtume, kama umjui wake Mtume na huyu Umari pia umjui, au baba yake Mtume kama umjui na Abubakar pia umjui, mpaka useme ndiye baba yake Mtume. Kijana wa Kiislamu leo si wa kusomeshwa dini yake, si wa madrasa, ni wa shule. Kutoka kiko hapa ni shule, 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 ambiwa tuweze kuwa na madaktari, tuweze kuwa tamani. Hatuna madaktari, lazima tuwe na madaktari wa Kiislamu. Uislamu huyo mtoto kutoka hapa akufundishwa Uislamu wake mpaka njizeni kwa karibu kufa kama mimi, ndipo jidaktari lijua kwamba mimi ni daktari wa Kiislamu. Ndio ukaa katika vyumba vya madaktari na akanyanyasa mgonjwa, hana Uislamu yeye mwenyewe. Hatojenga Uislamu, hatojenga jamii. Hakuna ambacho watafanya kitakachonufaisha mwanadamu hata atakapokuwa yeye mwenyewe ni Muislamu. Jukumu la kijana wa Kiislamu ni kuijenga akhira yake na dunia yake, ni kujenga mujtamaa wake kwa kila ambalo ni la kheri, kwa kila ambalo ni la fanaka, akawa ni mwenye kulivuta karibu na kulitabikisha katika maisha. Na kila la shari, kijana wa Kiislamu wajibu wake katika umma, katika mujtamaa, katika jamii huwa ni kuhakikisha ni kuliepuka na kuliepushia kila mmoja katika jamii. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alhadi man istahdahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man tahaba ridahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha alfawz yawma alqahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada wa ihtada bihudahu wa sallama tasliman kathira. Ahibati fillah, tukimalizia sehemu ya pili ya hotuba yetu, kijana wa Kiislamu una majukumu juu ya jamii ya Kiislamu zaidi.
Majukumu ya kuijenga jamii yako kwa kila la kheri na majukumu ya kuijenga akhira yako. Hivyo ndivyo msingi wa fanaka ya success ya kila kitu chako ambacho wewe unatarajia. Wala kijana wa Kiislamu itolee mbali fikra ile tukifundishwa tukiwa darasa la kwanza na yenyewe, when I grow up I'd like to be a doctor, I'd like to be a pilot, I'd like to be, to be, to be. Ajazwa fikra ya fanaka za kidunia, tena basi illusion, khayali, kiasi kwamba akishafika umri wa miaka 20, 30, hajakuwa daktari, hajakuwa pilot, wajiona kwamba hapa duniani hana maana yeye, ni kama kinyesi. Si kwamba lazima uwe pilot, lazima uwe daktari, lazima uwe dereva wa feri, lazima uwe injinia wa meli. Si hivyo, si hivyo. Kijana wa Kiislamu ni kuwa mwema, tena na kuwa na sifa mbili za kutumika na kutumikia. Kijana wa Kiislamu kutumikia, yani kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndio kuna success yako. Na kutumika katika hii dunia kwa namna ambayo ni ya manfaa, na manfaa ni kwa kila lile la karibu ambalo lina manfaa na wewe kijana wa Kiislamu uwe unalikimbilia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, imani fa kullu muyassar lima khuliqa, tendeni, fanyeni kazi, kila mmoja amesailishiwa kwa lile aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam walielewa wafuasi wake, walielewa Waislamu maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yaliyowainua kutoka kwenye ushamba mpaka kwenye maendeleo ya hali ya juu ya ulimwengu mzima ambao hayajapatikaniwa maendeleo mithali yake, maneno ambayo walielewa watu yakawatoa kutoka kwenye umaskini mpaka kwenye utajiri wa juu. Walielewa namna yalivyokuwa, hawayakuelewa kwa when I grow up like to be doctor, isipokuwa daktari basi lazima niwe polisi, isipokuwa pilot basi lazima niwe vitu kama hivi. Vikazidi kumtoa kijana katika fikra iliyo salama. Ndio leo ukimwita bana mimi na bunduki tena wewe unataka uanzishe shughuli za kupiga sio kanadi, yuko tayari uchukua bunduki, kichwa ni kitupu au vilivyojaa mule vichafu. Wanapigana, kesho akufa, hajulikani akufa nini, hajulikani hakufa vipi. Vijana akija mwanasiasa ndio hivyo hivi bwana, lazima tuteteni haki zetu. Baada ya miaka 5 ndio uje akaona dhuluma za mtoto wa Kidigo, si ndio wadhulumiwa sana? Sisi ni hivi na hivi, na yuko tayari hata kama kwa kushajiwa pamoja na mtu mmoja mmoja. Kijana amevurugwa, hajui nini la kufanya, hajui kesho utayaduko, kesho ni kujipa, kesho si hivyo masala. Imanu fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Fanya mwili na wema, fanya amali ambayo unaweza. Hata kibanda cha sukuma wiki mtu wa mtu mpaka kutoka kwenye sukuma wiki mpaka akakuendesha magari. Mara ngapi leo sisi waona watu ambao si wa kwetu, wageni, mtu kuuza sukuma wiki pale, kisha ni kama duka, kisha yakawa maduka, yakawa magari. Tamaa raia kabisa, shenzi ukatazwa kuuza sukuma wiki. Hili sukuma wiki pia ni ubaguzi, tumebaguliwa, tumetengwa. Na mifano mingi ndugu zangu katika imani ambayo yani yamwathiri kijana wa Kiislamu mpaka akalisahau jukumu lake juu ya dunia yake na ile akhira yake. Ukimfuata tu kidogo, kwambia chukua panga kama yule pale utakwenda peponi. Anaenda kwa sababu siku moja moja kwenda kama kwetu, kwenda kama kwetu. Hapo kama sumu ndio kamtilia yule pale mjini, akakwenda mtilia sumu. Hayupo kijana wa Kiislamu. Kijana amewacha kuisoma dini yake, amewacha kuisoma dunia yake, na leo ataisoma dunia yake hakuisoma dini yake, basi hiyo dunia yake haiwezi kutegemea katu hata kidogo.
Na amani ya dunia na kesho akhera ni hao watoto kufundishwa dini yao, dini kwa ufahamu ambao ni wa kisawa sawa, ufahamu ambao ni watoka kwa wakale wetu wakiwa Bwana Mtume sallam na sahaba wake, ufahamu unaotoka katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa na watoto sisi wale waliofaulu form 4 watatufaa, wale waliofeli watatufaa, wote watakuwa ni watu ambao wameelekea katika ule utu. Maanake hakuna utu pasi na Uislamu, pasi na maadili yaliyo mema. Hili kijana wa Kiislamu lazima ulifahamu vyema, litakuweka mahala pako ambapo wewe wastahiki kubaki katika maisha yako, na utajiona na fanaka na success ambayo mtu mwingine hakuifikiria. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutajia marhala kama hii, Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amekuumbeni kutoka kwenye unyonge, kwenye udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya ule udhaifu akajalia nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba, kisha akajalia sasa baada ya zile nguvu akajalia udhaifu tena na ukongwe. Na hiyo marhala anayoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mtu anapozaidiwa ni dhaifu, dhaifu. Kisha baada dhaifi quwwa, Mwenyezi Mungu baada ya udhaifu akajalia nguvu, ni ubarobaro, ni ule ujana ulionao. Kisha baada ya kuwa akajalia dhafan, kisha na shaiba juu yake nyongeza, akajalia udhaifu tena kwa mara ya pili, alafu na ukongwe, huna nguvu. Ikishafika ule uzee sasa, ukishaanza kufikia kama hivi mimi tu tayari zile nguvu za kutoka wewe kijana. Kama ilikuwa waweza kubwaga madafu ya shamba lenu ukayauza pale, huwezi tena. Ushaanza mimi sasa hivi kupandisha mnazini waweza kuleta wanahabari hapa. Zaondoka zile nguvu, zaondoka washaiba, kisha ukongwe. Kila ambalo ulikuwa waweza kulifanya kwenye ujana huwezi kulifanya tena wakati huo. Kusoma Qur'ani kwako huwezi tena. Hata swala zako pia ni tofauti, swala za mai mai usiku ambapo alikuwa ungesujudu wakati mdogo. Kama kibanda cha sukuma hukiwezi tena wewe wakati ule ambapo ulikuwa una nguvu ambacho kingezaa duka. Kama ilikuwa huwezi tena katika umri kama huo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hasa kijana, yatakiniwa amdiriki mgeni huyu, mgeni ambaye la yaud, akiondoka huwa harudi, fursa ambayo ikipita hairudi tena. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.